Okay, bwana, hii hapa kupitia +255 Tanzania, Dar es Salaam, Sumbantale. Ficha kwanza kidogo kisimu chako chenye kimepasuka hivi.
Ah, okay. Poa poa ndugu yangu.
Ndugu yangu, leo tuna kipi hapa ndani?
Eh bana, leo kuna kitu fulani hivi baada ya sakata lile ambalo lilikuwa limeendelea kwamba Sister Fey na aliyekuwa, tuseme aliyekuwa XXX.
Ex. Kwani sasa hivi ni ma ex na shemeji yetu?
Lazima watakuwa hivi kwa sababu si unamuona kuna interview fulani hivi Sister Fey alisema kwamba jamaa kanapiga.
Utakuniambia hapa atakuwa yupo kweli ndani tukitafuta tafuta kwenye makabati.
Sasa mchumba sasa utamkuta sasa unaweza kumkuta analia.
Maana Sister Fey mwenyewe namuona, unaona alivyokaa kashika kichwa. Mawazo yale.
Ana huzuni.
Huzuni.
Mtoto unajua alikuwa anampa nini?
Ndugu yangu. Twende. Bwana, ngoja tukusanue kupitia KIJIWEUKWAJU, au sio? Tupige naye story Sister Fey hapa.
Tujue kwa nini wameachana na aliyekuwa mume wake.
Kwa nini?
Au kitu gani kile?
Ugomvi au kitu gani? Sasa nani atakuwa mkorofi hapa unadhani?
Pale kwa mkorofi na hisi kale katoto.
Kale katoto kasumbufu.
Unajua watoto wadogo walivyo.
Ngoja tuongee na dada yetu. Odi bwana. Dada yetu Sister Fey. Odi dada, ngoja tukae.
Mwenyewe kabisa.
Tupige story.
Ile mchuchumani.
Mimi ninavyomkubaliki dada yangu sasa tena. Maana huyu dada yetu bwana. Sumbantale.
Naona umbea umetaradadi.
Kaka. Sister Fey, nyumba yako nini? Jengo.
Tunawasanua.
Nimepanga. Nimepanga.
Ah, okay.
Okay. Sasa Sumbantale ndugu yangu hapa amejielekeza kwamba kuna sakata linaendelea kati yako wewe na shemeji yetu Holy Star.
Holy Star.
Tukaona tuje tupige story kidogo na wewe utuambie nini labda kinachoendelea, imekuwaje?
Nikuulizeni swali. Hamjaona hivi juzi kati nikiwa na jamii na posti picha watoto wanaumwa, naenda kuwahudumia, mmeona?
Tumeona.
Kwa nini msingefunga safari kuja kunifuata kuniulizia mambo hayo?
Tumeona kwenye sasa tunaelekea huko.
Au umbea wenu unakuwa hautaradadi bila kupata vitu vingine eti?
Sasa ndo tunaelekea, ila tunaelekea huko.
Mnaelekea huko. Ndio tuanze hapa tumalizie huko.
Tumeanza na hilo kwanza ndo kubwa. Basi tuanze na hilo.
Unajua na nyinyi pia mnakwenda kwenye umbea wa kimataifa. You got my point. So mnatakiwa muwe mnaongea vitu ambavyo viko touchable kwa jamii. Ukiangalia posti zangu sasa hivi za hao wanaoumwa, kila mtu anaguswa. Why not kuzungumzia hilo?
Unajua Sumantale, jambo la muhimu, unajua amekuwa amejishughulisha sana na wale watoto fulani mamiguu hivi, namuonaga na posti kibao.
Nimewapa wazo.
Disabled.
Lakini hiyo si tutakuja kwa siku nyingine.
Hiyo lazima tuigusie, ni muhimu kwa sababu pia watu labda atuambie kwa ufupi, lakini tuzungumzie kikubwa kilichotuleta. Labda tuambie kwa ufupi kuhusiana na hilo swala la watoto na
Kwa ufupi nini? Okay, la watoto. Oh, well. Sasa hivi niko kwenye kushughulikia sana jamii, niko na Flora Foundation. Flora Ntetee, yes.
Nitetee.
Amenitoa, naweza kusema amenirudisha, maana zamani nilikuwa nikifanya, baadaye nikaja nikaacha, nafikiri ibilisi mbaya alipita. Nikaacha, lakini sasa hivi amenifanya nirudi tena kuhudumia jamii. So I'm glad because ni kazi ambayo naipenda. Unajua wengi wananyanyapaa wagonjwa. Mimi huwa sipendi mtu ambaye ananyanyapaa mgonjwa, lakini mgonjwa ambaye anakuwa katika hali ngumu sana, napenda sana kuwa karibu naye. Kama mliona jana Valentine nilikwenda kusherehekea na Hamisi, nikampelekea na ua.
Na ua.
Mashallah, kwa nini wengine wasingefanya hivyo? Kwa hiyo najisikia furaha sana kuwepo kwenye jamii, kuhudumia jamii. Yes.
Safi sana. Umemsikia sasa dada yetu. Cha muhimu.
Nimemsikia, lakini kuna kitu kinaniwasha ndugu yangu. Yaani mimi moyo wangu
Amesema anapenda kuhudumia jamii, watu ambao wana uchungu, lakini mbona ndugu yetu anaonekana kama jana alikuwa peke yake. Yaani siku ya wapenda nao tarehe 14.
alisherehekea peke yake naye kaenda kusherehekea na wagonjwa.
Na alikuwa na uchungu, hatujui kasherehekea vipi, lakini kwa upande yake yeye sasa baada ya kwenda kule, je, akumwonea huruma mwenza wake?
Unamzungumzia nani hapa?
Si shemeji yetu.
Holy Star. Ah, okay.
What the matter? Nataka kujua zaidi.
The matter is kwamba wewe na shemeji yetu imekuwaje?
Imekuwa
Inasemekana kwamba wewe sasa hivi tena umuiti mume unamuita ex. Ni kweli?
Oh my God. Tunakusanua.
kabisa.
Listen to me. Mimi na sasa hivi nafikiri kama mlisikia, basi iwe mmesikia, iwe mmeambiwa, it's okay. Pigia mstari. No comment. But yes, but siwezi kulizungumzia tena hilo swala. I'm sorry.
Sawa.
Tunawasanua.
Mwanaume kama mwanaume anapofikia hatua ya kutoa talaka anakuwa ameangalia mbele, anakuwa ameona mbali. Alafu siku zote mtu aga kurupuki kutoa talaka. So mimi na akili zangu timamu nimefikiria na nikaona hichi ninachokifanya kina faida. Talaka tatu, mnashangaa talaka tatu, mbona Simba juzi tumepigwa 5 bila, lakini hatujashangaa. Vile kawaida.
Ule mpira.
Yaani mambo ya kawaida.
Mambo ya kawaida.
Sasa tumsishangae, yaani mambo ya kawaida.
Sasa basi sababu iliyokupelekea kumpa talaka dada yetu.
Sababu iliyonipelekea ni mambo yangu mimi na yeye private, siwezi nikaweka hadharani. Kama yeye
Labda alikuchiti kidogo.
No, I
Afuta tattoo yako ile.
Au safari za Flora Nitetee zimezidi.
Au safari za Flora Nitetee zimezidi.
Hayo hayanihusu, lakini
Au hela zile anazozitoa zinaharibu mipango ya familia.
Zinaku au siku anakunyima
okay, sikia nikwambie.
Inawezekana ukawa labda ndugu yetu kidogo kuna huduma upewi za msingi.
Nisikie nikwambie kitu kimoja. Nyie mmeshajua kwamba nimetoa talaka, unajua eh? Ya so msitake kujua kwa nini nimempa talaka, unajua? Kuna vitu vingine sio lazima mtu viweke hadharani. Yule ni mwanamke, mimi ni mwanaume na mapungufu yake, mimi na mapungufu yangu. So sio kila kosa nalolifanya niweke hadharani. Kuna makosa mengine sawa hadharani yanaweza kukaa, lakini mengine tasema tu kwamba amenikosea, lakini kosa lake siwezi nikaliweka hadharani kwa sababu itakuwa namharibia. Hata siku akipata mwanaume inakuwa nini? Inakuwa ndio yale yale, yani ya mwenyewe itaonekana kama mwanamke, kwa sababu mtu nimeachana naye nianze kumtangazia wewe amefanyia hivi amefanyia hivi, inakuwa nini? Inakuwa ni ushamba. So mimi mtoto wa kiume lazima nikae kimya. Kama ataongea anasema kwamba hivyo nimemwacha, nilikuwa nampiga, nimempa talaka. Kweli mimi talaka nimempa, lakini kumpiga sio kumpiga kipigo kama hicho alichokisema mpaka nyie mka.
Kwa hiyo ulimpiga kipigo cha kawaida tu.
cha kawaida tu.
Mwanamke kupigwa anapigwa kawaida bana.
Vile vimakofi vibao.
Vibao tu vya kawaida yani.
Mwanamke ataachaje? Vibao vya kawaida, kipigo cha kawaida tu sasa.
Kwa hiyo sasa Holy Star, we haja zako unazimalizaje? Kwa sababu tunajua ni mtoto wa kiume.
Au kuna mpenzi mwingine unaye sasa hivi?
Unamaliza maliza vipi zile haja zako?
Au utamove tena kwa mtu mwingine kama Sister Fey.
Safari tunaweza tukakuona labda kwa Tabu Mtingita.
Safari yako Tabu Mtingita, Wolper kidogo, vitu fulani hivi vikubwa vikubwa.
Ndio type zako hizo.
Bwana mambo yako hayo.
Sasa nataka nikaombe nataka nikaombe ubalozi ile kwenye ile sabuni ya Mo ile. Natangazia sabuni yao, sabuni ya Mo, vile visabuni vidogo vidogo.
Kwa hiyo utakuwa unaviuza au?
Sawa. Utakuwa na sawa. Sasa ukiomba ubalozi wa sabuni, ina maana utakuwa unazitumia sana hizo sabuni.
Una maana nini?
Yeah, of course.
Kuogea, kufulia.
Fulia.
Na mambo mengine.
Vitu fulani hivi wabogojo.
Kwa hiyo wewe hutaki labda mtu mwingine yoyote wa kumreplace Sister Fey, basi utafute katoto fulani kadogo.
Sitaki, sitaki mwanamke.
Hutaki.
Sitaki mwanamke.
Machepele.
Sitaki mwanamke kwa sababu yani kwanza unajua hamna.
Au una Mazigo remix. Unapenda wakubwa.
Sikia.
Tunawasanua.
Sawa, hawezi kulizungumza, lakini kuna sababu ambazo alizimention 1 2 3 nasadikika Holy Star anapiga sana, unajua mpiga afu kupiga kwake na mikanda.
Hawezi kulizungumzia.
Mimi nishazoea kipiga kikofi cha mpenzi ya kiume, lakini Sister Fey alikuwa anaumia.
Kweli.
Maumivu yanakujaje na unapigwa na mpenzi? Ndio sababu ikupelekea hadi uamue kuachana naye.
Kwa hiyo kumbe shemeji alikuwa anakupiga kidogo, lakini
Kazungumza mwenyewe hayo.
labda alikosea kidogo. Dada yetu ulikosea kidogo, uliteleza sehemu.
No comment.
Tuambie bwana dada yetu, labda kama uliteleza. Unajua katika mtu hawezi kukupiga tu from nowhere. Lazima kutakuwa kuna karizo nao.
Afu then nikasema talaka hizi tatu.
Talaka tatu.
Niwaambieni kitu. Pengine kuna kitu mnakihitaji. Mimi si ni dada yenu.
Kabisa, wadamu.
Mmekuja kunihoji.
Dada yetu kabisa, dada yetu
Wa damu kabisa.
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 Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Basi fanyeni kwenda. Siwataki kuwaona mtaani kwangu. Toka.
Tunawasanua.
Yaani kwanza kupenda kuwa mtu aliyokuzidi umri sometimes ni matatizo, sometimes
Nagundua leo ndugu yangu.
ni matatizo kwa sababu ukija kuangalia ndoa nyingi zimevurugika, afu ndoa zilizovurugika ndio kama hii.
Tatizo unamtibua. Unajua yule kidogo anakuwa ana vitu ambavyo
Nisikilize nikwambie man.
Kiingereza.
Kinga hicho baba.
Nikwambiaje? Vijana nyie msije mkaoa mwanamke aliyokuzidi umri. Umeona?
Sasa.
Yeah. Yaani epuka tu kuwa mtu wa mapenzi, ndio maana kuna baadhi ya mambo siwezi nikafanya nikiwa na nani, nipo kwa naye, lakini siwezi nafanya. Unajua mimi bado ni kijana, nahitaji nitafute. Siwezi nikawa kila siku Holy Star kama Holy Star, lazima hata day one je mniite more than more, yani umeona, lazima ni make mkwanja. So yani ni vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana nimeamua kukaa bize, ni kukaa bize peke yangu, kwa sababu mimi kukaa peke yangu naweza kujitegemea, naweza kila kitu naweza. So alafu Watanzania nataka mwache unafiki, kwa sababu nyie mlikuwa wa kwanza kusema kwamba hamtaki, kwamba ananibemenda. Mlikuwa mnasema kwamba tuachane. Leo tumeachana, mnaanza kuchonga chonga.
Watanzania hao.
Mimi nikajua labda mtakuwa mmenanilia, mmefurahi, alafu naanza kuleta ujinga.
Hao Watanzania sio sisi.
Tunawasanua.
Kubwa kabisa, kama unatumia Android, hapo hapo ulipo unaingia Play Store, unajipakulia app yako ya Cheni TV.
Ile application ya kijanja kabisa hivi yenye graphics za maana zaidi
Inakupa mambo mengi na vipindi bora kupitia Cheni TV, au unasemaje ndugu yangu?
kabisa. Na kitu kimoja sisahau, unajua nyinyi ndio mnatuwezesha sisi. Kwa hiyo pale unapoingia, unapoangalia hii video, kama ndio umeiona mara kwanza, kuna sehemu nyekundu pale ameandika subscribe, unabonyeza pale, alafu unabonyeza na kile kikengele, utakuwa unapata umbea grade A kabisa.
Kwa maana yake notification kwa uharaka zaidi kupitia Cheni TV, au sio bwana? Kubwa kabisa, tuko na wadhamini ambao ni sherehe yako
Na pamoja na MC Dr. Cheni, ni MC ambaye anafanya shughuli tofauti tofauti nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania.
Au sio bwana? Wa sherehe yako anakupiga picha na kwenye kila kitu, ma video na nini, si unaelewa?
Kabisa.
Lakini kubwa zaidi usahau special thanks kwa Shujaa ambao wamenipa t-shirt fulani kali ya Hustlers, au sio?
Yeah. Sasa ndugu yetu tena anatufukuza.
Umesikia? Katufukuza.
Bana Nunu Eskelevu.
Number A number 1 in Tanzania.
Bana ndugu yetu tunaenda ndugu yetu.
Baba, tunaenda ndugu yangu.
Sio kutufungulia mbwa huyu.
Usije ukatufungulia mbwa. Bwana bye. All star.